Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, make sure you subscribe guys. To my returning subscribers, thank you so much guys. To my loyal fans, bila kuwasahau, you're doing a great job guys, thank you so much. Tunashukuru Senior Dave amepatikana na amepatikana akiwa salama, cause mmeona design amepatikana, si eti ni mtu hawezi tembea, anatembea na anaongea, so we thank God at least amepatikana. But sasa guys, tumesema ni wiki ya kucelebrate Senior Dave amepatikana, but sasa tuna celebrate but bado kuna shida. Si eti juu amepatikana mambo imeisha guys, bado kuna mambo mingi ya kufuatilia. Mnasikia sijui anapelekwa kotini. Kotini mmesikia bond, pesa za bond mmesikia? Mi hata sitaki kusikia story ya bond cause kitu ya kwanza guys, kuna watu hata kama uelewi sheria, kuna ile akili ya kuzaliwa. Kuna tu ile akili ya kuzaliwa mtu kuwa nayo, anaweza fikiria hapa na hapa, ajue hapa kuna shida. Kitu ya kwanza guys, mimi hata shida ya kwanza inaenda na kwa nani? Deno. Deno ni IPOA officer, yes. Then DCI Fred is a DCI. So kumaanisha huyu IPOA ni mkubwa wa nani? Wa Freddy. So mimi ashangaa IPOA officer Deno anasema wakati alienda kuona Dave, alienda peke yake, hakuenda na Freddy. Sijui alienda na Anita na Jay wakasimama kando. Freddy alibaki wapi na ni nini ilifanya abaki ama ni nini ilifanya asiende? Na kama kuenda kwa Freddy ilikuwa ngumu, mbona angemtetea juu ndio mkubwa wake waingie huko ndani? Mtu mwenye alikuwa na hii kesi wa kwanza alikuwa DCI Frederick. So in every move Deno akienda mahali popote anaenda, hii kesi ikifuatiliwa, Freddy hastahili kukosa hapo hata dakika moja. Kila movement inafaa kuwe pamoja. So hiyo hata imenishangaza, nimefail ku understand. Sijui ni nini inaendelea hapo. Then eti wamefungulia Dave mashtaka. I'm very sure wangeenda na nani? Wangeenda na Freddy, kuna mahali Freddy angetetea kidogo. Juu sasa wanasema Dave amefunguliwa mashtaka, Dave ya kuua. Huyo IPOA officer anajua Dave hakuua. Mimi sijui kama alipewa zile records, akapewa zile video akawatch vizuri ndio atetee Dave. Dave hakuna mtu mwenye aliua. Kitu ya kwanza, wale wakati wale mliona kule Malindi walikuwa wanapigwa rubber bullet na wakufa, wako hai. Sasa nashangaa hii bond yote wamemwekea ni ya nini? Makosa ni gani? Then there's something fishy kwa hiyo station, ama sijui kwa hao maaskari ama kwa kitu inaendelea. Kama Dave alikuwa na makosa, mnashika aje mtu mnakaa naye more than a week? Cause hata ni almost 2 weeks since Dave apotee. Wanakaa aje na Dave, alafu Dave si eti aongei. Dave ni mtu ako normal, si eti ni gaidi ama ni, hata kama ni gaidi ako na right. Dave si eti ni wazimu ama ashikanishi ama aongei. Mtu ameshika anaweza ongea na ako na watu wao. Kama hana simu, waseme leta simu ya bibi ama ya wazazi, tuwapigie, tuwaambie kuwa tumekushika na uko sehemu fulani, wasikutafute. Hawajafanya hivyo, alafu ni bond wanaenda kumwekelea. Makosa ni gani? Then askari mwenye alikuwa na hiyo kesi ni Freddy. Freddy ndio wangeita waseme ilikuwa aje huyu kijana akafanya hivi na hivi. Wakati mnasema Fred nani Dave aliua, si basi walikuwa na Freddy? Si mbona wasiite Fred? Mbona wasiite Fred waseme ni wewe ulipatia Dave bunduki, tunasikia kuwa aliua fulani na fulani na mlikuwa naye. Mbona wasishike Freddy, wanashika Dave peke yake? Hii mambo ya bond inatoka wapi? Then IPOA officer Deno, sijui mbona alifail kuconsult nani DCI Fred. Guys, kuna mambo inaendelea yenye si mzuri. Hiyo bond naona kuna venye watu wanataka kucheza waikule. Juu kitu ya kwanza wangetafuta wazazi wa Dave, wamwambie kijana wenyu tulimshika alifanya hivi na hivi, na mfike siku fulani, na kama mtafika ataenda kotini. Makosa ambayo alifanya ni hii na hii, lakini sijasikia hakuna mzazi wowote. So team Senior Dave ndio wameng'ang'ana wenyewe. Kama si ule msichana enyewe, she has done a very good job, abarikiwe tu sana. Kama sio msichana kuseduce nani? Kuseduce OCS. Ndio OCS apigwe mpaka nguo zikuwe mararu, matako ikuwe nje na tumbo, ndio akubali kuoneshana penye Dave wako. Kwa nini hakuwa anaoneshana? Yeye amekidnap mtoto wa wenyewe, sasa hapa amemkimbiza station ni kusema ati ako na makosa. Yeye mwenyewe ameenda kupiga sherehe. Guys, Hata kama wewe ni mjinga kiasi gani, hapa Kenya kuna sheria. Na mtu kama amekosa anapelekwanga ndani. Na immediately akifika ndani, kama hajulikani kwenye yako, familia inajulishwa. Na huwezi enda kotini bila mzazi. Siku ya kwenda kotini lazima kukuwe na mzazi, kukuwe na askari ambaye anajua hii maneno yako, na kukuwe na askari mwenye atamshika. Sasa niulize, Dave angeenda kotini kufanya nini peke yake na OCS? Imagine mtu amekushika alafu amekuwekea makosa, siku ya kwenda kotini hakuna mtu wa kwenda kukutetea, ni yeye mko naye. Guys, nyinyi hamuoni kama kuna Kiswahili hapa inaendelea? Then Deno ajui mambo mingi, mtu anajua kila kitu ni Freddy. So hata mambo na kutetea bunduki, kutetea mambo na mauaji, mtu inafaa tetee ni Freddy. Hata si huyo IPOA officer. Inafaa tembee moja kwa moja. Guys, tunashukuru amepatikana, but hapa bado kuna shida. Hapa kunahitaji maombi na kunahitaji security ya kutosha, maana hata Freddy maisha yake iko at risk. It's like hata Fred amechoka, anasema hiyo kazi iishe. Juu amechoka. Then guys, mwache kusifu mganga, mnasifu ati wachawi, sijui wamerogwa, wamerogwa. Kwani Freddy huwa arogwi? Freddy arogwangi? Freddy anajua kila kitu inaendelea. That's why ana stick kwa sheria. Watu wanasema ati wao usiwa blame wamerogwa. Wamerogwa na nani? Mna praise shetani mpaka mnakosa kuamini kuna Mungu. Live jana, Tycoon was like ati mtu ananunuanga imani na pesa ngapi? Guys, tangu lini sasa mtu kama huyo anafaa mjibu aje? Anauliza imani inanunuliwa na pesa ngapi? Sasa yeye hana time ya kupiga magoti aombe Mungu apate imani, akuwe na neema, apate kujua ni nini inaendelea. Anauliza imani inanunuliwa na pesa ngapi? Guys, hao vijana wote hawako serious. Sasa nyinyi ndio mnasema wamerogwa, hata kama wanarogwa hawako serious. Then Jay, mkitaka kujua vijana si kurogwa wamerogwa, ni mchezo wako nayo. Jana wakati walikuwa live, mliona nani? Sina Jay si alikuwa anarogwa? Kwani Jay si alikuwa live na alikuwa anaomba? Kwani Jay hakurogwa na commission? Mbona Jay anakumbuka kuomba? Au mbona wakumbuki kuomba hata dakika moja? Guys, wacheni mchezo wa kusema ati wamerogwa. Hao watu wanajua kitu wanafanya. Wamekuwa wavivu mpaka wataki kufanya kazi ya maombi. Mimi naye siogopi nikisema kuna ukora inaendelea. Deno kuna kitu anaficha yenye hatujui. Juu it's like anatetea sana OCS. Huyu OCS wanatetea huyu, anajua OCS ni nani. Ana defend OCS sana. Eti sasa bond. Alafu the funny thing anasema asijui ameona Dave yuko salama, hajateswa sana, yuko salama. Guys, nyinyi hata mkiona Dave, Dave ni mtu mwenye hajakuwa akipitia mateso. Dave ameteswa vizuri, hata kulala kwake kumekuwa kugumu. Huyo jamaa ameteseka, si eti nini. But anyway, guys, hii kitu bado inaendelea. Dave amepatikana but bado inaendelea. Tutajua ukweli mbivu na mbichi. Yes. Lazima tutajua. Na hii ukora yenye inaendelea lazima tutajua. Guys, I'm sorry kwa background kuna kelele. Mimi sijui majirani wengine wanakuanga aje. Sasa mtu kama huyo utambishia aje umwambie eti umwambie reduce volume? We guys, si mimi peke yangu naona red flags kwa nani, kwa Deno. Ni wengi. That's why niliwaambia hata wa journalist hayuko Kenya, angekuwa Kenya angesaidia. But I'm very sure kama atakuwa amekuja Kenya, wakihitaji Dave kotini, kuna venye atasaidia Dave ama kuna venye watakutana aenda amsaidie. Guys, mimi ningeomba tu msikize nini? Msikize sauti yake, maana hata yeye amekasirika cause he's watching. Ako hapa kwa mchango ako. Video ikipremiere ako. So anajua kila kitu inaendelea. Mimi ningependa msikize sauti then tuendelee.
Yes, mjambuni, mjambuni, timu Senior Dave, mahali popote mlipo katika ulimwengu mzima, maanake najua katika Kenya the leading YouTube channel is Senior Dave TV channel. Now nafuatilia kwa kina kila step katika hii uchunguzi vile inaendelea, na mimi nitasema mimi kama mimi, kama wewe unafikiria vingine itakuwa ni maoni yako. Acha niseme maoni yangu yalivyo. Mimi naona hapa ni kama kuna hidden agenda.
It is Dennis of IPOA and this Kiplanyash. Reason being, katika uchunguzi kuna kitu naita body language. The way you talk, the way you do, that one we judge. Hata saa zingine nitasikia naongea na wewe na kabla dakika moja haijaisha, kulingana na ujuzi wangu nitajua wewe ni mtu wa aina hii na hii na hii, ama kama unanidanganya. Mimi nashangaa sana. Yaani Dennis umechukua kama Senior Dev fans wote ni mafala. Yaani wewe unajifanya tu narcissist. Yaani wewe ndio unajua kila kitu, hujui watu wengi wanajua mambo mengi ya uchunguzi. Wacha kusema ati you are an investigator. Unatuchosha, unatuchosha kabisa. Unasema wewe ni investigator, yet tunaona wewe mwenyewe uko na conflict of interest. Now from the onset, ukienda, nataka kufundisha wale ambao huenda ikawa hawajui mambo ya uchunguzi vile yalivyo. Katika kila pahali mambo ya security iwe ya IPOA, kwa mahali pale pengine panakuwa uchunguzi wa criminal cases. Ukienda katika report office ama kwa OB hapa, utakuta kitabu huwa pale inaitwa OB. Katika kile kitabu, katika kila station utakuta rula huwa pale ya chuma. Ni rula ambayo ni ya chuma. You know why? Manake hii ya plastic inaweza kukwarushika na nini na nini, na utaona wakati umeripoti, wakati umemake any report, inaandikwa Senior Dev ameenda pale na kuja kuripoti kesi yangu ni hii na hii na hii, tarehe fulani nilipata hii na hii na hii, ikawa hivi, so I am complaining against Kiplanyash. The reason being blah blah blah. Utaulizwa what is the evidence, utaonyesha video clips ziko pale. Huyu mtu amevamia studio yako, amekuja akavunja kufuli, akawa na master key, akaingia without Senior Dev's consent usiku, wakafanya vile walifuruga, wakajaribu kuwabeba mizigo mino vitu ya Senior Dev ikawashinda sababu ya Roho Mtakatifu, wakawacha. Siku hiyo ndio Senior Dev alitumia ujuzi wake akahepa na simu ya huyu mjinga anaitwa Kiplanyash, ambayo ushahidi wote ulikuja kupatikana pale. Na wakati huo ndio alienda kuripoti kwa IPOA, na wakaona kweli kuna kabisa kuna gravity of the evidence adduced by Senior Dev to the IPOA officers, and that is why they allocated Dennis to come and investigate that issue with that lady whom we used to see by the name Sally. So, Afisa Dennis, tunashangaa wakati unasema ati una evidence ya kushika OCS. Why were you involved? Where were you involved by your seniors in this case? It is because Senior Dev went to report there. And when he reported, wewe mwenyewe ukaja, lakini anajichukua ni kama yani mtu ambaye ni narcissist, mtu ambaye anajua kila kitu. Hujui watu wengine wanajua. Ni vile tu hawatokei pale, hatuwezi tukatoshea pale kwa video. Wengi tunaelewa. Na kama hii kesi ilikuwa reported, why unaweza sema ati una tolerate hii mtu hata analecha?
Umesahau kwamba mtu ambaye ni DCI ako na uwezo ya kuinvestigate police or if you mean police wa kawaida. That is, unaona kuna training ya DCI training pale South B ama South C pale Nairobi, wanakuwa trained pale wale wa vile wanaweza chunguza any criminal acts, iwe hii katika askari wenzao ama iwe nini, wako na right ya kumshika. So Officer Dennis, wacha kusema ati DCI Fred hajui ile kitu nafanya.
Acha nikuje. Nakuja.
Style up. I know that we are watching you closely in every step you make. Tuna monitor na hatuna furaha. Unachezea maisha ya Senior Dev kwa nini? Hii yote ilifanyika sababu ya ujinga wako. Senior Dev alishikwa wewe ukiwa pale, na hata ukaona huyo wa CS ana collude na DCM na OCPD mpaka akakataa. Wewe ulikuwa na uwezo gani wakati huu uwezo unasema ati uko na powers? Mbona hizo powers hukusema? Unataka kabisa kuchunguza, kuchukua Senior Dev upeleke mahali pengine because you have the powers conferred to you by the constitution. Hii constitution hii mjinga anaongea constitution ya blah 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 34 blah blah blah. That is stupidity of the highest order. Na unakuja unamsikiza. Mimi hapa nitasema bila kuoga kwamba naona maisha ya DCI Fred iko hatarini. Juu naona huyu Dennis anaweza kuwa kabisa anashirikiana na hao watu. Teknoloji iko, huenda ikawa hata kama hamtasikia naongea wana chat katika simu. Na mimi nashindwa ati walikuja wakatoka na wakamwacha huyu criminal na simu, ambayo hata simu mtu anaitwa Mino Bravo na wale wengine wanaweza kuja kumtoa pale wamchukue. Na kama una akili we Dennis, mbona hukuchukua simu yake uende nayo? Awe pale akiwa incommunicado, mbona ulimwacha na simu? Style up. I know that we can see what you are doing is not right. Na mfano wa Senior Dev nataka ikiwezekana tuungane, na kama itazidi takuja kuingia pale tuwe live wote tukiongea ulimwengu mzima pale hilo kuna fan wa Senior Dev, tuongee pale katika platform, because this is not becoming worse. Hatuna furaha, lazima sasa tuungane tujue tunafanya namna gani, because hata mi nashindwa. Ati huyu mtu anasema Senior Dev aliua watu, yeye anasema ako na ushahidi, yet sasa anaambia Jimino huyu afisa wa IPOA hana ushahidi. Ati una ushahidi gani? Na huyu afisa anakuja wa IPOA anakuja anamtolerate. Ah, Dennis, tupunguze kitu bwana, punguza kabisa hiyo kabisa hiyo upuzi. Tunaona na ile tunahofia maisha sasa, maisha ya DCI Fred naona yako hatarini, na sioni vile. Tunaomba Mungu tu tuombe tuone Mino Fred, Mino Senior Dev aweze kupatikana. Hiyo ndio lengo yetu kubwa, because akitolewa nje hata kama ni bond, yes, kesi tuje, kuna kitu ya kuja kuprove. Number 2, kuna kitu inaitwa Media Evidence Act. Vile mzasikia nikikohoa kohoa, BP yangu iko juu sana, blood pressure yangu imeenda juu sana juu ya hii issue, because nikiangalia yale mateso, Anita anateseka pale, DCI Fred anateseka pale, na mtoto wake Cynthia pale, inaniuma kabisa. Nikiangalia vile hii vitendo Dennis anafanya inaniudhi na ninauma. I'll be fully involved Kesi ikienda kotini, hata nitamwambia, nitawaguide Senior Dave, because ukienda pale kotini, jaji wanaambiwa tuko na video clip ni hii na hii na hii. Hii video clip inakuanga na serial number, kama vile mimi na record hii clip, audio clip iko na serial number ambayo unaona pale inakuwa recorded, na huwa koti inaenda ina verify kweli hii iliingia katika internet, wana prove kweli ni sawa sawa. Na kila jaji ama magistrate kotini akija kuhandle any case, kuna kitu anafanya inaitwa research, na hii kesi research yake itakuja kuprove huyu mtu ni fake na ni mtu ambaye ako pale katika interest za huyo yule OCPD. Hadi tunaona yeye anasema amemhamisha, amempeleka station nyingine. Hiyo station nyingine Nairobi, si hizo vitu ndio atafanya. So wanasema 3 weeks amekuwa Mombasa pale Lamu, wati unakalia uone Senior Dave anaendelea na kuteseka. Sa Dennis, the blame is on you. Kwa kila kona unakuwa blamed, and whatever you are doing in this case will judge you for the rest of your life kabisa. Hautakuwa na amani ukichezea hii kesi. Tutaomba hata kufast tuone Senior Dave justice imepatikana. So achani tuone kama wataenda pale remand, tuone wamefanya nini. Kama ni mambo ya bond, tujue vile tutafanya, because I doubt hiyo bond inasemekana ya 500,000, because kesi ya murder inakuanga bond ni ya kitu kama 200,000 ama 100,000. So ya 500,000 naona yule jaji anahusika pale. Ikiendelea hivyo, tukijua tuta apply hata kwa Judicial Service Commission tujue hiyo, maanake kuna ile guidelines jaji anapatiwa kesi ya aina hii, kama ni bondi unapatiana kiasi, wanakuwa guided. Kuna kitabu pale katika koti, si ati jaji anafanya vile anataka, na akiwa corrupt tunaingilia. That is why we are here as the senior investigators. So naomba tushirikiane na Mungu atusaidie, na tuombe sana tafadhali, ikiwezekana. May God bless you abundantly.
We, guys, mmesikiza huyo ni international investigative journalist. Yaani ako nje, hata yuko Kenya. But anaona kila kitu ina happen. Juu yeye mambo yake ni kuinvestigate. Ashajua shida iko na upande wa nani, wa Deno. Guys, hata mimi namuunga mkono kwa nini? Mnajua huyu nani OCS, OCS ni gaidi tena mbaya sana. Guys, kama Deno atasimama imara kufinyilia OCS kwa ukuta, huyo OCS akitoka, hata kama Dave atakuwa ametoka na bond, bado atafuatilia OCS, atafuatilia Dave na Freddy na maisha yao itakuwa hatarini. Na mnajua ni mtu wa kutumana goons, wa kutuma goons. Mnajua aliattack nani? Alituma goons wakaattack Freddy na wakafanya chenye walifanya. So bado kama atafunga kamba ikaze, hata kaza kamba kwa OCS, bado kuna shida hapa guys. Si ati Dave amepatikana wanafurahia. Kwanza hiyo ni kitu ingine inamletea shida. Huyo OCS anaweza plan tena venye Dave anaweza potea ama DCI Fred. That's why unaona mimi niko na machungu na chenye kinaendelea. So hatutaki Deno abombeleze huyu jamaa. Kama ni kudeal naye vi proper, inafaa deal naye, story yake iishe. Si kumbembeleza hivyo. Guys, si kuzuri. Mwombe team Senior Dave na wafichwe na damu ya Yesu. Kuna watu wanasema oh sijui nini sijui nini. Guys, nimesema yuko Vietnam na ikiwezekana muombe akuje Kenya. Kama Dave atakuwa ameenda kotini, ikiwezekana aende amsaidie, ama kama communication kwa simu itasaidia. I'm very sure wanaweza communicate na Dave since Dave ametoka, so communication itaweza saidia, maybe ajue venye atasaidika. You can imagine bond 500 plus, bond 500K. Mimi hata najua pesa zenye mimi najua hata mwanaume akishikwa juu ya rape case mwanafunzi, kitu kama ya rape mwanafunzi, bond haipitangi 300K. Sasa hii ya Dave hata hajaua lakini wamemwekea 500K. Guys, nyinyi muoni tena kuna game huko mbele. Kuna game mpaka kule mbele, siku rahisi. That's why walimpeleka huko. Na mjue ni territory ya Bravo kwenye yako. Dave alipelekwa territory ya Bravo. Jiulize kwa nini? Yes, mjiulize kwa nini. That's why mimi naona kama kuna mchezo inaendelea. Guys, thank you for watching. Make sure kama uko tu na neno, wacha comment yako pale chini. Juu kila mtu ako na maoni yake kwa hii kitu inaendelea. Kila mtu ako na maoni. So make sure umeacha maoni yako pale chini Na ulike video, kama huja subscribe una make sure umesubscribe because tuko na less than 30 tufike 4K subscribers. Guys, thank you so much for watching. Have a nice day.